Vijana.
Vijana kutoka wapi?
Umri, vijana walikuwa wanapimeni umri.
Vijana siku zote kazi yao kwenda kusoma, na kama ni mtoto zaidi kazi yake kuvalishwa nepi. Na ndio maana kutoka pande za Majoe kule nilijihami mapema, nikasema hawa watoto nakwenda kucheza nao leo wasinichafue bure, nikajihami na nepi mapema, na ndio maana nimetoka msafi.
Umebeba nini?
Nepi, kwani wao huoni nepi?
Ilikuwa ya nini? Hiyo pempasi.
Tunaona hizi Hizi pampers.
Pempasi hizo.
Kwani waletea pampers? Maana niliona watoto watanichafua bure. Ndio maana unajua unapocheza na mtoto lazima ujihami na pampers. Ndio maana nikiwa Majoe nikasema haya, kesho nacheza na watoto wa Mudi, wale watoto leo nibebe pampers kabisa. Kama unavyoona tayari nimeshajikoki, sasa hivi nimetoka msafi, sijachafuka. Sasa waambie na watoto wa Mudi wana lile neno lao la kusema nini ubaya ubwela. Mimi naona mimi naweza nikasema kwamba ubaya ni ubwege tu. Ubwege tu. Sasa nani kana kichapo ndani huko? Natoka lini mtoto akacheza mpira na nyinyi waandishi wa habari? Toka jana nimewaambia watoto wa Mudi akinifunga mimi leo.
Wale ni vijana, sio watoto, vijana.
Vijana kutoka wapi? Mimi nasema watoto.
Msimbazi.
Sasa watoto kwanza, wewe mtoto toka lini akafuga rasta na wewe bana? Wewe toka lini Vijana kutoka wapi?
Vijana. Msimbazi.
Mchezaji anaitwa Debora hajashindana na akina Akina Pacome Zouzoua.
Zandani kabisa. Zandani.
Angalia vijana leo walivyokuwa naserereka. Yaani misili ile ya Cadillac, sio kuendesha ile Cadillac ile. Vijana kuna ile Cadillac unabonyeza, tukibonyeza kaka kaka kamba.
Cadillac nini?
Kaka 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 kamba. Na waambieni hatujawabonyeza moja, tumewabonyeza tatu, mbili zimekataliwa. Na penalti imekataliwa. Yaani mtoto wa Mudi kwa mkanda hata wiki mimi. Kwa hiyo sasa waambieni watoto wa Mudi. Walikuwa wanatuita sio wazee, wao watoto. Sasa waambieni kitoto cha kando na watu wazima Benjamin Mkapa. Tushakining'iniza tayari. Sasa mimi kazi yangu Tanzania hii. Leo nimecheza na Mo Energy, nimesugudulia mbali nimemwaga. Sasa kule nimesikia kuna Azam Energy imeshakuja kwenye mkono yangu. Sasa leo nimemwaga Mo Energy. Jumapili nakwenda kumwaga Azam Energy. Kazi yangu mimi ni kubutua butua vile vichupa vile. Kwa hiyo mwambieni kwamba yule nani Azam FC siku ya Jumapili ameyatimba. Ili toto apitagi
Hivyo ule moto alioingia nao, Azam finali wewe unachukulia poa?
Mimi kwanza kacheza na nani?
Kala mkono.
Nimesema kacheza na nani?
Timu ya shirikisho.
Nimekwambia hivi.
Wacheza na timu ya kombe la shirikisho.
Coastal Union.
Timu ya kombe la shirikisho ile.
Wewe, mkoa wa Tanga unasifika nyumba ya kwanza ya pili mganga. Hiyo ndio kazi yao.
Kombe la shirikisho wanacheza wale.
Ngoja, bwana, swali lako dogo. Unasema nashiriki kombe gani?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi nashiriki kombe gani? Mimi nashiriki klabu bingwa ya watu wazima. Yule nani Coastal Union na mtoto wa Mudi wanashiriki kombe la watu waliofeli, kombe la Luza. Ndio maana wamekutana wote kule. Wote wamekutana na vijezi vyekundu, yule ana Kimbwea, huyo ana Simba. Kwenye logo zao.
Yule ana nini?
Yule mtoto yule Coast muangalie kwenye logo yake.
Ana kinini?
Ana Kimbwea. Huyu mtoto wa Mudi muangalie hapa ana kisimba, tena kisimba chenyewe Mudi mlafi. Kala mbavu mabandama figo limebaki kichwa. Kwa hiyo Kwa sasa Coast na shoga yake wote auti toka mchana.
Kabakisha.
Mimi nilishasema jamani, watu saba niwaambie nje kwa. Nikamwambia fainali hii naiona baina yangu mimi na wala funga madishi Azam, watu wakabisha. Haya kiko wapi sasa? Nikamwambia mtu na shoga yake Coast wote auti. Hey, nchi yetu sisi na toka lini kana nguo nyekundu? Haitakiwi katika nchi hii. Sasa wewe unabisha nini? Kwani waliotoka leo wana nguo gani kweli? Watu wana nguo nyekundu, uongo. Na watu wana vinyama huyu Kimbwea, huyu Simba. Hey, sema huyu Mudi huyu ndio huyu kalila sana mabandama mapupu figo limebaki.
Wenzenu wanalia na refa.
Refa. Tena watoto wa Mudi wasimsingizie refa.
Wanalia na refa
Kwanza refa kwanza kafanya fair play.
Wewe.
Unafikiri penalti angeruhusu? Ni goli milioni karuhusu. Ingekuwa goli ngapi? Tano. Kwa ningekuwa najikumbushia jezi yangu ya goli mitano. Kwa wamshukuru kwanza refa wao ndio vipi uongo. Kwa sababu refa kwanza kawahurumia watoto wa Mudi. Msije nikampiga na mabomu wa Fukushima 5.
Mabomu ya nini?
Fukushima.
Yanatokaje pia?
Mabomu ya Fukushima si goli mitano hiyo. Unaona, unakumbuka nilidondoshaga kifurufumi cha magoli hapa? Sasa ulitaka refa fair play aruhusu migoli yote leo, nafikiri mtoto wa Mudi. Si ningemzika leo tena. Ila watoto wa Mudi waga najitakia wenyewe. Toka lini timu ikatengeneza nguo inaitwa sanda? Sasa kuzika si rahisi tu. Msimu uliopita alitengeneza jeneza akaja nalo hapa. Nikamzika goli tano, mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili mbili. Sasa leo ametengeneza sanda, nimemfukia na kabla na futi moja. Sasa wewe nimemnyanyua nyanyua kwa juu juu, mwambieni tukutane ligi.
Hivi unajua kwamba Mashabiki wa Simba wana furaha.
Wana nini?
Wana furaha.
Wewe dakika 60 kule majukwani.
Kimya. Wanachofurahia wao.
Wewe wakati tunakuja watoto wa Mudi walikuwa wanakuja kama anasukumwa kama punda alojeruhiwa. Yaani walikuwa wanasukumwa. Kwanza angalia vibe tulikuwa tunalia.
Wamekuja na unyonge akiwa wanaondoka na furaha.
Wanasema wewe kuna mtoto Ndugu yangu tusende mbali.
Nisikilize basi, kwa nini wanafurahi?
Nitafutia mtoto wa Mudi sasa hivi nakupa 10,000. Nitafutia.
Huko hawaji.
Watu washaenda kulala.
Huko hawaji.
Ndio nakubali kabisa kwamba uwanja Benjamin Mkapa wanaona
Kule wana raha, wanasema hivi. Nisikilize mimi. Kule wana raha, wanasema hivi. Kwa kikosi hiki wachezaji karibu wote ni wapya. Alafu vijana wamewapimeni wazee umri. Mtaomba po ligi kianza.
Sasa wakati wao ni wapya, imekuwa bidhaa kichina tena hiyo. Mpaka enda kajijenge. Baba, mi kombe la mara 31 na kwenda kulitangaza. Katika Katika sasa kwa vile vichekechea, mtoto mdogo ukiwa unamfundisha darasani ni alufundisha kuanzia form 1 na form 2.
Hajengi siku nyingi.
Chekechea utakesha hapo, kitoto choto kitalia kinataka ndazi, kitoto kitataka uji, kitoto kinataka kuvalishwa pampers. Wewe nini bwana wewe? Wale mpaka aje ungane. Wake Mungu natangaza ubingwa, nishatangaza ubingwa la Kongo.
Hivi umemwona Debora Fernandes Mavambo?
Huyo wao tuseme
Anaitwa Debora.
Ndio mimi. Ulaya kule. Huyo leo anaitwa Debora.
Mbona mboleshea jina?
Mbona anatisha habari?
Mbona mnakosea bwana?
Majina. Huyo anaitwa Debora.
Anaitwa Dibra.
Anaitwa Debora. Hiyo wewe unasema wewe. Unajua mtoto wa Mudi kwanza. Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Unaona sasa? Sasa mwambieni hiyo Debora walivyokutana shamba la Bwana mbuzi wa Bwana pipa na mfuniko na wale pia wale. Waambie leo kakutana kuumba tumemkandilia mbali. Hajapiga shoot off target hata moja. Debora hajapiga shoot off target hata moja. Kitoke wapi?
Kuna mtu anaitwa Steven Mukwala.
Yuko wapi? Mbona alikuwa anarukaruka tu? Mimi nilikuwa naona alikuwa anazunguka na kaptula tu ndani. Unaona maajabu yoyote kaka. Hii shughuli ya wanaume, mvulana kaa pembeni kaka. Eh bwana.